Ni katika hafla ya kumpumzisha mwenda zake Benedict Mbalu, mwanawe mbunge wa Kibwezi Mashariki Jessica Mbalu. Familia, viongozi na majirani wakiungana pamoja kuomboleza na familia na kumsindikiza Benedict katika safari yake ya mwisho duniani. Familia ikimwomboleza Benedict kama mtu mkakamavu aliyewaheshimu wote.
I love you dearly, and I know you'll watch over me. Neither will a thousand tears. I know because I have cried.
Viongozi wa kisiasa wakiweka tofauti zao za kisiasa kando na kuomboleza na familia, wengi wakiahidi kusimama na mbunge Jessica Mbalu na familia yake wakati huu mgumu wanapoomboleza.
Show up, stand with them, pray with them, and pray for them. That really is the best. And I can assure you, my friend Jessica, we will be there, we will show up to pray with and for you.
On those banners, your wings were ready, our hearts were not. That is powerful. To the family, we no words. Our presence here should be enough that we have stood with you. I've stood with you, Mheshimiwa.
Siasa aidha zikipenya katika hafla hiyo, seneta wa kaunti ya Makueni Dan Maanzo akijitokeza na kumkosoa jaji mkuu Bi Martha Koome akisema kuwa idara ya mahakama ni idara huru na hivyo basi hakupasi kuwa na mazungumzo baina yake na Rais William Ruto.
Ile tungependa kufunza watoto wetu ni kufuata sheria ilivyo. Hivyo basi, namuuliza Chief Justice asikubali kuzungushwa na Zakayo, afanye vile katiba inasema, judiciary ifanye kazi yake, na hakuna mahali katiba inakubaliana executive na judiciary wafanye mkutano, kila mtu afanye kazi yake.
Naibu gavana wa Machakos Francis Mwangangi akitetea serikali za ugatuzi na kusihi serikali kuu kuongeza fedha zinazopewa serikali za kaunti ili kuimarisha huduma kwa wananchi.
Kama taifa tutii sheria. Tusipotii sheria, Governor Mutula Kilonzo here atawaambia kuna kitu inaitwa anarchy. Anarchy is where you do what you want. Tafadhali tuangalie hiyo na jambo, kwa sababu tuko na Kenya yote hapa kupitia kwa bunge letu la kitaifa. Langu ni ombi, GAF, NGCDF and the county funds, those are devolution funds. Tungeomba Mwenyezi Mungu ashike kila kiongozi, tuone ya kwamba this devolution tume strengthen, tumeiongezea fedha na tume make sure it works for our country. That is the way to transform this country. Asante.
Benedict Mbalu aliaga dunia baada ya kuhusika na ajali ya barabarani eneo la Nairobi. Anthony Mdhiani, Undugu TV.